Hamjambo, karibuni sana katika kipindi cha leo. Ningependa tujifunze uandishi wa barua. Tutajifunza uandishi wa barua rasmi au ya kiofisi na barua ya kirafiki au kidugu. Tutaanza na barua ya kirafiki au kidugu. Visawe vya barua ni waraka na andiko. Sifa za barua ya kirafiki: huwa na anwani moja ambayo huandikwa upande wa kulia sehemu ya juu. Huwa na tarehe ambayo huandikwa chini ya anwani. Huwa na sehemu ya mtajo, yaani anayeandikiwa barua hii. Huwa na maamkuzi. Barua ya kirafiki haitiwi sahihi. Ni vyema ikumbukwe kwamba barua ya kirafiki huandikiwa marafiki ama familia. Bila kubananga wakati, ningependa sasa tuangazie uandishi wa insha yenyewe. Ni vyema ukumbuke kwamba insha ya barua kama insha nyinginezo huwa na utangulizi, mwili na hitimisho. Sehemu ya utangulizi huwa na maamkuzi na sababu kuu ya kuandika barua yako. Pale ndipo utakapomwamkua rafiki yako, kisha umweleze ni sababu gani ambayo imekufanya umwandikie barua ile. Kisha mwili, sehemu ya mwili ndipo utakapojieleza kwa mapana na marefu, ama ndipo utakapotoa zitaja hoja zako huku ukizifafanua moja baada ya nyingine, na sehemu ya hitimisho ndipo utakapomuaga rafiki yako na kumtakia mema. Uandishi wa insha bora ya barua utakuhitaji wewe kuisuka insha yako kwa njia ya kipekee. Kwa mfano, ni vizuri ujifunze visawe vya neno rafiki ili kuepuka kurudiarudia neno rafiki mara kwa mara katika uandishi wako. Tumia maneno kama vile msena, mhibu, bui, mbasi, laazizi, azizi, mwenzi. Vilevile ni muhimu sana kutumia majina ya Kiswahili kutajia wahusika wako, shule yako na mahali unapoishi. Onyesha ukomavu wa mawazo katika kutumia majina ya Kiswahili. Vilevile unaweza tumia majina ya majazi. Majina ya majazi ni majina ambayo yanalinganisha sifa za mtu au kitu na jina hilo. Kwa mfano, mtu mzuri tunaweza kumuita kazuri ama mwema, kumaanisha mtu huyo ni mzuri ama ni mwema. Iwapo ana bidii tunaweza kumuita juhudi au mkakamavu ama jitihada ama bidii. Kwa sasa ningependa tuangalie mifano ya insha za barua. Swali la kwanza. Mwandikie rafiki yako barua ukimweleza jinsi unavyoendelea shuleni. Ama rafiki yako alihamishwa shule akapelekwa katika shule jirani. Mwandikie barua ukimweleza kuhusu maendeleo yako tangu mlipoachana. Insha hizi mbili hazina tofauti kubwa kwa sababu la muhimu ni kumweleza rafiki yako jinsi unavyoendelea shuleni. Mkakamavu hodari, koma, shule ya jitihada, koma, sanduku la posta 35082, koma, Juhudini, kituo kikuu.
Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, Kituo Kikuu. Lazizi Kazuri, koma. Uhali gani msena? Ninayo matumaini ya tai tawini kwamba ubuheri wa siha na mzima tamthili ya chuma cha pua. Kwa upande wangu ni imara sawasawa na mnara. Ningali ninayanoa makali yangu ya elimu ili niweze kufua dafu masomoni. Madhumuni ya kukuandikia waraka huu ni kukujuvya jinsi ninavyoendelea shuleni. Kama unavyojua, sababu kuu ya kuwa shuleni ni kupata elimu. Japo kuna mambo mengi ambayo tunayafanya kando na masomo, la muhimu zaidi ni kupata elimu. Nikifungua jamvi, ni vema nikujuvye kwamba mimi huamka alfajiri mbichi ili kuyabukua matopa ya vitabu. Tangu nielewe bayana kuwa atanguliaye kisimani hunywa maji maenge, nimeuzika usingizi katika kaburi la sahau. Vilevile, ninashiriki michezo kama vile soka, kibemasa, riadha na kwata. Michezo hiyo huniwezesha kupumzisha akili na hunyoosha viungo vya mwili. Aidha, michezo hunikinga na baadhi ya magonjwa. Si husema kwamba kinga ni bora kuliko tiba. Sitaki kuwa chachandu anayejipalia makaa kwa kutocheza. Kwa kuelewa fika kuwa aliye kando haangukiwi na mti, nimeamua kujitenga na watovu wa nidhamu. Sitaki kuwa bendera ifuatayo upepo, maadamu ninafahamu kuwa inzi mbovu harabu ya nzima. Watovu hawa huenda wakanitumbukiza taabani. Zaidi ya hayo, ninazidi kuwaganda wadarisi wangu tamthili ya kupe kwenye ngozi ya ng'ombe ili wanifae. Mimi huwauliza maswali kuhusu mambo ambayo sikuelewa darasani. Mbona nifuge ndwele na waganga tele? Walimu wangu hunifaa kwa mengi. Mbali na hayo, ningali naipa nidhamu kipaumbele. Kama ujuavyo, nidhamu ndiyo uti wa mgongo katika maisha ya mwanafunzi. Mwanafunzi asiye na nidhamu ni sawa na kaka tupu la yai. Nidhamu imenisaidia sana kuepuka adhabu shuleni na kuwa na mlahaka mwema na wadarisi wangu. Fauka ya hayo, mimi hushirikiana na wanafunzi wenye tabia nyerezi ili tupigane jeki katika masomo. Kumbuka ukiujua huu na huu hujui. Tumeweza kufaana kwa mengi maadamu kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Nikitamatisha na kusihi pia uweze kuzifuata nyayo zangu. Ukunguni uutupilie mbali jinsi jongoo atupwavyo na mti wake. Ukifanya hivyo, huna budi kufaulu maadamu kinalewacho hupata na kikipata vema hukata. Mola akulinde mbasi wangu. Wako wajua na mvua, koma, mkakamavu hodari, Kituo Kikuu. Kwa sasa ningetaka utafakari kuhusu maswali yafuatayo. Mwandikie rafiki yako barua ukimshauri namna ya kujiandaa kufanya mtihani wake wa kitaifa. Ama mwandikie rafiki yako barua ukimweleza jinsi ya kujiimarisha kimasomo ili apate ufanisi. Insha hizo mbili hazina tofauti kubwa na ile ambayo tumeandika kuhusu kumweleza rafiki jinsi ambavyo unaendelea shuleni. Maadamu hoja ni zile zile, kufanya bidii, Kuwauliza walimu maswali, kuwa na nidhamu, kushiriki michezo, kushirikiana na wenzako, kujitenga na watovu wa nidhamu. Hoja hizo ukizingatia basi utakuwa umemshauri rafiki yako jinsi ya kujiandaa kufanya mtihani ama jinsi ya kujiimarisha kimasomo. Ningependa sasa tuangalie mfano wa pili. Swali: mwandikie rafiki yako barua ukimweleza jinsi anavyoweza kuitumia likizo yake kujinufaisha. Tunajua kwamba nyakati za likizo ndipo wanafunzi wengi wanapokanyaga chechele. Hivyo basi ni vizuri tushauriane ama tuwashauri marafiki zetu ili waweze kukaa kando, maadamu aliye kando haangukiwi na mti. Jitihada Mwema, koma, shule ya Faulu, koma, sanduku la posta 40845, koma, Mafanikioni, kikomo. Tarehe 14 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, kikomo. Azizi mtiifu, koma. Cheichei sahibu, zipokee salamu zangu chekwa chekwa nikiwa mwingi wa matumaini kwamba u mzima mithili ya kigongo cha msonobari. Binafsi ni buheri wa siha na mwenye hali isiyo na atiati. Nia kuu ya kukucharazia waraka huu ni kukueleza kwa mapana na marefu jinsi unavyoweza kuitumia likizo yako kujinufaisha. Sio jambo la mjadala kwamba vijana wengi hukanyaga chechele nyakati za likizo. Sitaki uwe pweza anayejikaanga kwa mafuta yake kwa kukosa kuwa mwangalifu. Ukiwa likizoni, unaweza kuwasaidia wavyele wako kuzifanya gange za pale nyumbani kama vile kupika, kufua nguo, kuosha vyombo na kupiga deki. Kwa kufanya hivyo, utaweza kujiepusha na fikra mbovu ambazo husababishwa na kukaa shambiro. Licha ya hayo, usivitupilie mbali vitabu vyako. Kumbuka elimu ni bahari, haina mwisho. Ukijifunza utaelewa mengi, maadamu ajifunzaye haachi kujua. Utatoka kwenye giza totoro uingie kwenye mwanga wa kifu. Si ajabu ujipate ukiwamulikia wengine. Zaidi ya hayo, ni vyema uandamane na wavyele au wasena wako hadi kwenye vituo vya mayatima. Wapelekee mavazi, vyakula na hata darahima. Vilevile ni muhimu uwape nasaha na uwahimize wasiende nguu maishani. Kumbuka, wema hauozi. Mbali na hayo, ni busara kutumia mtandao kujifunza mambo chanya ambayo yatakufaa maishani. Fanya utafiti wa mambo ambayo huyaelewi vizuri ili uyaelewe. Usitumie mtandao kutazama filamu chafu wala muziki usio na maadili. Kumbuka kuwa kupanda mchongoma, kushuka ndio ngoma. Fauka ya hayo, shiriki michezo kama vile mwajificho, gozi, riadha na hata kwata. Michezo hiyo itanyoosha viungo vya mwili wako na kupumzisha akili yako. Hivyo basi, uchovu mwingi utatoweka na siha itaimarika. Kadhalika, jitenge mithili ya ardhi na bingu na mabui wenye hulka benibeni. Usiwe maji yafuatayo mkondo, usije ukajuta baadaye. Wasena wasiojali huenda wakakurai utumie mihadarati. Wakumbushe kuwa hizo ni starehe za mbwa kuukalia mkia wake. Dumisha heshima na nidhamu popote uendapo msena. Wagande wakuu wako ili wakupe nasaha na migogoyo kuhusu maisha ya sasa na ya halafu. Siwajua kuwa jungu kuu halikosi ukoko. Wakuu wako wana mengi ya kukujuvya. Nakusihi uyazingatie yote tuliyozungumzia ili usije ukala huu na hasara juu. Nitakomea hapo komekome maadamu muda umetupa kisogo. Kila laheri la azizi wangu. Ua lako la waridi koma, jitihada mwema kikomo.
Natumai kwamba kufikia hapo umeweza kujifunza mengi kuhusu uandishi wa barua ya kirafiki. Tafakari kuhusu swali lifuatalo. Mwandikie rafiki yako barua ukimshauri kuhusu madhara ya mihadarati. Tugeukie uandishi wa barua rasmi au ya kiofisi. Barua rasmi ina sifa zifuatazo. Huwa na anwani mbili. Anwani ya mwandishi ambayo huandikwa upande wa kulia, sehemu ya juu, na anwani ya mwandikiwa ambayo huandikwa upande wa kushoto. Barua rasmi vilevile huwa na tarehe ambayo huandikwa chini ya anwani ya mwandishi. Anwani ni maelezo mafupi kuhusu mtu. Huwa na sehemu ya mtajo, huwa na mada. Mada huandikwa kwa herufi kubwa na hupigiwa mstari. Barua rasmi hutiwa saini ama sahihi. Baada ya kutamatisha, kabla ya kuandika jina lako unatia sahihi. Ni muhimu ikumbukwe kwamba barua rasmi haina maamkuzi. Hufai kumwamkua unayeandikia barua maadamu unayozungumzia pale ni mambo rasmi ama ni mambo ya kiofisi wala sio ya kirafiki. Tuangalie mfano ufuatao wa barua rasmi. Swali: mwandikie mwalimu wako barua ukimweleza sababu za kutorejea shuleni kwa wakati uliofaa. Ama mwandikie mwalimu wako barua ukimweleza sababu za kuchelewa kurudi shuleni. Jambo ambalo ningetaka uelewe kwanza hapa ni kwamba mwalimu unayeandikia barua ako katika shule yako. Kwa hivyo mko katika shule moja, sio shule nyingine. Kwa hivyo jina la shule yako litakuwa ndilo jina la shule ya mwalimu wako, kisha sanduku la posta na mahali. Hodari Salama, koma, shule ya heshima, koma, sanduku la posta 38045, koma, Mashujaa, kikomo. Tarehe 12 mwezi wa 9 mwaka wa 2022, kikomo. Mwalimu Kielelezo, koma, shule ya heshima, koma, sanduku la posta 38045, koma, Mashujaa, kikomo. Kwa Bwana Kielelezo. Kwa heshima na taathima adhimu, na uchukua mwanya huu mosi kuomba msamaha na pili kukueleza kinagaubaga sababu za kutorejea shuleni kwa wakati uliofaa. Kama walivyohenga wenye ndimi za uhenga, mambo ni kangaja, huenda yakaja. Yaliyotukia majuma machache kabla ya shule kufunguliwa, siku ya tazamia. Abu yangu aliugua gonjwa hatari, akalazwa hospitalini. Hela chungu nzima zilitumika kugharimia matibabu yake. Ugonjwa huo ukazidi kuitafuna akiba ya wavyele wangu, wakabaki bila chochote kile. Matokeo yake yakawa ni ukosefu wa karo ya muhula huu. Japo Nina alijitolea mhanga kunitafutia karo, bidii zake ziliambulia patupu, ishara tosha kuwa juhudi si pato. Vilevile, sare mpya zilihitajika maadamu zile za muhula jana zilikuwa hazinitoshei. Mkoba na vitabu pia visisahaulike. Yalikuwa ni matatizo juu ya matatizo na hatukuwa na jinsi ya kuyatimiza.
Isitoshe, kutokana na hali ya Abu, nilikosa utulivu wa akili nikashindwa kuikamilisha kazi yangu ya ziada. Ingia toka ya watu pale nyumbani waliofika kumfariji mama haingeniruhusu kupata wakati wa kutulia. Ganga ganga za waganga humwacha mgonjwa na matumaini. Hatimaye, Abu yangu alipata nafuu baada ya siku kadhaa na kurejea nyumbani. Kwa wakati huo, zilikuwa zimesalia siku chache tu kabla ya shule kufunguliwa. Harakati za kulipa karo na kununua sare na vitu vingine vilivyohitajika zilichukua muda. Hivyo basi, kufikia wakati rasmi wa shule kufunguliwa, nikawa bado katika harakati za kujiandaa kurudi shuleni. Ninayo furaha adhimu kukujuvya kwamba niliweza kukamilisha kazi ya ziada na Abu amepata nafuu. Naahidi kwamba nitajikakamua ili niweze kuzifanya kazi ambazo wengine walifanya nikiwa nyumbani. Natazamia kuwa utaniwia radhi kwa kuchelewa kurudi shuleni. Asante. Wako mwaminifu, koma, sahihi, hodari, salama, kikomo. Swali la pili. Umeukamilisha mtihani wa kitaifa wa shule ya msingi na kupata alama nzuri. Mwandikie mwalimu wa shule ya upili ambayo ungependa kujiunga nayo ukimwomba nafasi. Gwiji Kafaulu, koma, shule ya Chapakazi, koma, sanduku la posta 45084, koma, kwa Mashujaa, kikomo. Tarehe ni 15 mwezi wa 12 mwaka wa 2022, kikomo. Mwalimu mkuu, koma, shule ya Ufanisi, koma, sanduku la posta 58464, koma, kwa Mashujaa, kikomo. Kwa bwana au bibi. Kuhusu ombi la kujiunga na shule yako. Nimesheheni heshima ninapoitoa nafasi hii adimu kuliwasilisha ombi langu la kutaka kujiunga na shule yako. Kama wasemavyo wenye ndimi za uhenga, chema chajiuza, kibaya chajitembeza. Sifa za shule hii zimeenea mfano wa moto nyikani kutokana na nidhamu na matokeo mema. Nami kama mfuasi mwaminifu wa dini isemayo kuwa nidhamu ni uti wa mgongo katika aushi ya mja yeyote, shule ya Ufanisi itanifaa barabara. Na kupongeza na kukuhongera kwa bidii zako katika kuichonga na kuifinyanga shule hii ya Ufanisi. Mimi ni kijana mwenye hulka nyerezi, kwani ninafahamu kuwa adabu ni dhahabu, sio adhabu. Hulka hizi bulibuli zimeniwezesha kujiepusha na mengi maovu, maadamu ninafahamu kwamba aliye kando haangukiwi na mti. Heshima nayo nimeishikilia kikiki mithili ya ulimbo. Nina maizi fika kuwa akikalia kigoda mtii na heshima hupewa mwenye heshima. Heshima hii imeniwezesha kuwa na mlahaka mwema na wadarisi wangu pamwe na wanafunzi wenzangu. Niliukamilisha mtihani wa kitaifa na kupata alama nzuri. Matokeo hayo mazuri hayakuja kwa urahisi tu.
Nililazimika kujifunga masombo ili niweze kujizolea alama aula. Nilijipinda mgongo kama upinde na kuinama mvunguni. Vilevile, nilishirikiana na wanafunzi wenzangu ili tupigane jeki masomoni. Si husema kwamba kinga na kinga ndipo moto uwakapo. Tulifaana kwa mengi na kutilia muhuri methali kuwa ukiujua huu na huu hujui. Ukinipa fursa hii nitakuwa kielelezo kwa wanafunzi wengine. Nitafanya bidii kenye kenye mfano wa nyuki watafutao mbelewele kwenye maua. Nidhamu nitaipa kipaumbele ili niweze kujiimarisha. Natumai kwamba nitapata majibu chanya kutoka kwako. Wako mwaminifu sahihi, Gwiji Kafaulu. Kituo Kikuu. Kufikia hapo, sina shaka wala shauku kwamba utaweza kuyajibu maswali kuhusu barua rasmi ama barua ya kirafiki. Iwapo una swali lolote, unaweza kuniandikia katika sehemu ya jumbe hapo chini na nitaweza kuyajibu maswali yako. Hadi tutakapokutana tena katika kipindi kingine, Mola akujalie siha njema.